Babu vipi? Poa nini? Na wewe unajifungia ndani ya nyumba yako unajua unadaiwa nini maana yake?
Fahamu namdai ndugu yangu.
Uvumilivu gani? Uvumilivu gani ambao unataka wewe? Mimi mvumilivu kuliko maelezo, lakini mpaka nimekuja hapa nataka changu. Ujue nimechoka mzee. Nipe changu bwana.
Bosi, mimi nipo njiani nakuja kazini.
Upo njiani mpaka sasa hivi Jovin hujafika kazini, unasema upo njiani mpaka sasa hivi nishapata mtu mwingine. Kwa cha msingi sasa hivi kazi huna. Wewe rudi tu endelea na kazi zako.
Leo ni siku ngumu sana kwangu. Yaani toka asubuhi mimi simu zinazoingia hapa ni za matatizo tu. Nimepigwa simu ya mpenzi wangu kasema nitaki. Nimepigwa simu ya bosi wangu mwisho wa siku hadi mwenye nyumba kaja kunipigia kelele asubuhi ya leo.
Unaomba siku? Nakupa siku hizi siku tatu tu.
Sasa ndugu yangu siku tatu mimi nitajipanga na nini ndugu yangu?
No, nakupa siku tatu tu mzee. Zikizidi siku tatu naingia ndani kwako na choke kinachonihusu afu nasepa nacho.
Ulisema leo ni siku mbaya sana kwako, si ndio?
Ndio.
Sasa mi nataka nikwambie kitu. Leo ni siku nzuri sana kwako. Nakupenda sana Jovin. Umepoteza vile vidogo na umepata na umekipata kilicho bora. Kumbuka kuwa Mwenyezi Mungu hakupi kile unachohitaji,
No, nakupa siku tatu tu mzee.
bali anakupa unachostahili.
Unayo nyumba pamoja na malazi.
Sasa hichi ndio ulichokuwa unastahili Jovin. Kwa sawa.
Kweli kabisa.